Sasa tunaanza na nani? Kundi lao. Anakuja hapa anajitambulisha yeye ni nani, yuko kidato cha ngapi na anatoka group namba ngapi. Alafu anasoma kazi za wenzenu. Kama kutakuwa kuna swali tutaulizana. Kama hamna, huyu ajitambulishe wewe ni nani?
Naitwa Shomari Juma Mipango, natokea form 1B. Group letu group namba 1.
Swali lilikuwa linasemaje? Soma swali kabisa.
Haki za watoto ni zipi? Ya pili, kupata malazi.
Soma vyote.
Unasikia Shomari? Ngoja sasa nikuonyeshe. Tumejadili haki za mtoto ni hizi. Sawa, unaangalia huku, jiamini, sawa? Unageukia huku unasoma ya kwanza. Haki za mtoto ya kwanza kupata chakula. Unaelezea mtoto inabidi apate chakula yeye kwa ajili ya 1, 2, 3. Sawa? Yaani unafafanua.
Lazima utakufa. Ya pili, kupata matumizi yanayofaa kwa mtoto kama vile chakula na malazi. Mtoto lazima apate sehemu ya kulala, hawezi akalala sehemu ovyo ovyo. Mtoto lazima apewe haki ya kusomeshwa au elimu. Katika duniani hapa lazima kila mtoto asome. Hasa Tanzania, sheria yetu lazima kila mtoto asome ili apate elimu, inaweza kumsaidia katika maisha yake. Ya pili, kupatiwa mavazi na chakula. Hii chakula tayari nishaisema, lakini mavazi, mtu huwezi ukatembea bila nguo, lazima uvae nguo. Haki ya pili, haki ya mwisho, upendo. Watoto lazima tuwe tunapendana pamoja na wakubwa wote, yani tuishi katika maisha yenye kufaa, lazima tupendane
Watoto tu.
watu wote.
Pasha, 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 choma. Joka. Vizuri. Mmeona alivyokuwa anaelezea? Unaona? Kwa kujiamini, si ndio? Mwingine akija naye anakaa anageuka anaelezea hivyo hivyo. Sawa? Sawa? Kwenye darasa langu sitaki mwanafunzi wangu hata mmoja awe muoga. Sawa?
Swali linasema, kwanza naitwa Frank Protas John, nasoma form 1A. Swali linasema haki za watoto ni zipi? Group letu tuliandika haki ya kwanza, haki za mtoto. Mtoto anatakiwa kupata malezi bora, mavazi na makazi safi. Alafu ya pili, mtoto anatakiwa kupata, kuna wengine wanabanwa, anabana hata kucheza muda wote ndani tu anacheza, anashinda ndani. Kwa hapo ndio hiyo. Mtoto anatakiwa kupata malezi bora na malezi bora kuhusu baba na mama. Sio mama ni unakuta nyumbani kule na mama kambo, na pale malezi yanakuwa hamna, kama vile mikazi mingi nini, ndio kitu kama hicho, maana ndio hivyo. Haya, mtoto anatakiwa kupata elimu. Elimu nayo yote ni bora. Mtoto bila elimu hawezi kufanikiwa kitu chochote, bali anaweza kuwa chokolaa akikosa elimu na anashinda mitaani, ndio kama hivyo.
Za watoto ni zipi? Moja, haki za watoto itabidi kusoma. Mtoto ni lazima ajipatie elimu, asome, asiwe anabaki nyumbani. Mzazi itabidi apate ule nani wa kumpeleka shuleni aende akapate elimu. Hawezi mtoto akakaa bila elimu. La pili nasema kucheza. Mtoto lazima acheze, apate michezo mbalimbali, hata kama atapata muda kujisomea, lakini ikifika muda itabidi yawe sehemu ya kujichezea, mzazi wake amwachie sehemu ya kujichezea. Ya pili nasema kupata huduma za afya. Ni kweli kupata huduma za afya, kwa sababu mtoto asipopata huduma za afya hatopata afya nzuri na hatakuwa hawezi akajisomea vizuri, kwa sababu huwa anajisikia vibaya. Mtoto ana haki ya kupata elimu. Kama nilivyosema, mtoto kweli ni ana haki ya kupata elimu. Kila mtu anatakiwa, ana haki ya kulindwa.
Ana haki, ni kweli ana haki ya kulindwa kila mahali, kwa sababu ni mtoto hajafikisha hata miaka 18, itabidi alindwe kila anapokuwa, hata kama na wazazi wake. Mtoto ana haki ya kupata mavazi au na kila mahali. Mtoto lazima apate mavazi, aweze akatembea uchi, aweze akavaa nguo ambazo hazieleweki akatembea mitaani, inabidi apate mavazi mazuri, naye atalizika katika maisha yake, ataweza hata kusoma. Asanteni, nishamaliza.
Naitwa Godfrey Magari, nasoma form 1A. Group letu ni namba 4. Kulindwa na kupendwa. Mtoto lazima alindwe.
Swali nasemaje?
Haki za mtoto ni zipi? Kulindwa na kupendwa. Mtoto anatakiwa apendwe. Mtoto anapopendwa anajisikia raha, na yeye mwenyewe pia anakuwepo na raha, akiangalia kwa baba ana furaha, mama ana furaha, anampenda na nini. Mambo kama haya. Anapo kulindwa pia, mtoto lazima alindwe. Huwezi mtoto ukamwacha tu, kwa mfano hivi anapigwa na wenzake, wewe ukamwacha tu anapigwa, inakuwa sio vizuri. Kupatiwa malezi bora. Malezi bora ni yale ambayo vitu vyote vinavyotakiwa katika mtoto. Natakiwa awe na sehemu safi ya kulala, awe na mavazi, awe anafua muda wote, awe msafi. Ana haki ya kupata elimu. Mtoto lazima apate elimu. Elimu kwa sababu ndio ufunguo wa maisha. Anapopata elimu inaweza kumsaidia mbele katika maisha yake. Kusikilizwa. Mtoto lazima asikilizwe kama ana shida na matatizo mengine mengine, lazima amsikilize wao kama wazazi wake. Kupata mavazi, malazi na chakula. Mtoto pale anapopata malazi, wazazi wanawajibika kumchukua na kumpeleka hospitali kupata huduma na matibabu mengine. Asante.
Malezi bora, kuna afya, kuna kucheza, kuna nini kingine mnaniambia? Nini kingine tumetaja? Nyinyi mlikuwa msikilize. Kingine?
Malazi na chakula.
Malazi.
Malazi tayari.
Malazi, malezi bora, malazi, sehemu ya kukaa, sawa.
Akawa yupo nyumbani au sehemu nyingine yoyote, ukamkuta mwanao anapigwa na mtu usimjua au anafanyiwa ukatili, kumwacha inakuwa sio ngumu. Inatakiwa mtoto wako umlinde mwenyewe.
Safi, kaa chini.
Kuna maadui wengi kwa sababu sasa hivi kuna mateka, kuna vibaka, anaweza akafanyiwa vitendo vya ukatili.
Leo tumetaja hizi haki za mtoto, lakini nitawasomea na kuwafafanulia haki za mtoto kulingana na mwongozo wa Umoja wa Mataifa. Mwongozo wa Umoja wa Mataifa nadhani mshawahi kusikia na mnafahamu, si ndio? Umoja wa Mataifa ni nini? Umoja wa Mataifa ni nini? AU unaitwa, ngoja nichafue hapa. AU, si ndio? Kabla ya kuwa AU ulikuwa unaitwa OA, si ndio? Ilikuwa kinaitwa NATO. Mlikisoma? Hamkusoma upande nani, umoja wa nchi zisizofungamana na upande wowote? Hamjawahi kusikia hiyo? Kama hamjawahi kusikia mnaniambia. Hamkuwahi kusikia wakati mko shule ya msingi? Umoja wa Ulaya.
Mmeusikia?
Unaitwa hivi European Union, EU. Alafu kuna kitu pia kinaitwa UN. Wangapi wamewahi kusikia kuhusu UN? Nations. United. Asa ule wenu itoke kwenye mtihani mkose. Inaitwa United, ndio? Nations. Nations inatokana na National Nations, ina maana ni utaifa, sawa? Umoja wa Mataifa, sawa?
Kwa hiyo mataifa duniani yote ni mataifa karibuni yote kwa ajili ya kuhakikisha nchi zote duniani, sawa, zinashirikiana katika namna moja au nyingine, sawa. Kwa mfano ikitokea vita hapa leo, sawa, Tanzania, sawa, kama vita tunapigana wenyewe kwa wenyewe, tumeshindwa kuelewana humu ndani Tanzania, tunaanza kupigana, wanakuja wanajeshi kwa ajili ya kutoka Umoja wa Mataifa, sawa, wanakuja kulinda amani. Hamjawahi kusikia wanajeshi wa kulinda amani? Hamjawahi kusikia neno hilo? Eh? Wanaletwa na Umoja usalama wa nchi, pamoja na kwamba nchi yenyewe ina jeshi lake na serikali yake, inapotokea raia wanaonewa, Umoja wa Mataifa unaingilia kati, sawa eh?
Ndio.
Kwa Umoja wa Mataifa makao makuu yake huko New York, Marekani. New York, Marekani, USA ndo Marekani wewe? Eh? Eh? Upo New York, Marekani. Uko wapi? Sasa Umoja wa Mataifa ulikaa ukajadili, sawa, kuhusiana na haki za mtoto. Haki za mtoto kwa nini zilitokea mpaka zikajadiliwa? Kipindi hiko miaka ya nyuma kidogo, wakati wa vita 10 na ngapi hadi 10 na ngapi?
14 hadi 18.
14 hadi vya pili 1939 mpaka 40 na
45.
30 na ngapi?
39 hadi 45.
1939 hadi 1945.
Eh?
1939 hadi 45. Sijui mimi sikumbuke vizuri.
Una uhakika?
Ndio.
Nani ana uhakika? 30 na
39 hadi 45 ni kweli?
Ni kweli?
39 hadi 45 nadhani hivyo. Sikiliza. Sawa. Si hatufanyi mtihani, hatuna mtihani mwisho wa siku. Sawa. Kikubwa nataka ufanye nini? Unielewe, unisikilize, unielewe. Sawa? Haki ya kwanza. Sawa, hivi ninavyosema ya kwanza sio kwamba kuna moja ni muhimu kuliko nyingine. Hapana. Sawa? Haki zote zina umuhimu, wakimuiba sikakosa zote, si ndio? Kwa hiyo haki zinategemea. Sawa? Mtoto akipata elimu, hata yeye mwenyewe elimu jamani ni pana. Mnaambiwa inabidi apate elimu ya afya, si ndio kusikia? Nayo ni elimu, si ndio? Elimu tu sio kuja shule kusoma history. Elimu ya afya, sawa, ina maana ataweza kujilinda yeye mwenyewe na maradhi, si ndio? Mtoto kapata elimu kutoka labda chooni, nawa mikono hivi, kutoka kushika uchafu kabla ya kula, nawa mikono vizuri na sabuni, ina maana atajikinga na magonjwa kama kipindupindu, si ndio? Kabla ya kulala labda hakikisha umeshusha chandarua, ina maana atajikinga na malaria, sawa.
Ndiyo.
Sasa twende haraka haraka, nitawasomea hizi haki moja baada ya nyingine. Tumesema hizi haki zinategemeana, hakuna haki moja ambayo ni muhimu zaidi kuliko nyingine, zote ni muhimu, sawa.
Nyingine. Ndiyo.
Haki ya kwanza, watoto wote wana haki sawa, sawa, haijalishi kwamba wanaishi wapi au wanakaa wapi, sawa. Wana haki sawa, watoto wote wana haki sawa.
Sawa.
Haya, sawa. Mtoto ana haki ya kucheza na kupumzika. Kucheza na kupumzika. Mtoto pia ana haki ya kulindwa kutoka katika kufanya kazi hatarishi ambazo zinaweza zikamwadeni kazi hatarishi, kulindwa kutoka katika ufanyaji wa kazi hatarishi. Kazi hatarishi ni nini? Nafafanua, sawa? Ni zile ambazo zinaweza kupelekea mtoto akaumia, Au akapata madhara ya kiafya.
Kushiriki kwenye vita
Aha. Sawa.
hatarishi.
Mtoto ana haki ya kulindwa kutoka katika matumizi ya madawa. Sawa, kutoka katika matumizi ya madawa. Madawa tunayozungumzia hapa ni madawa ya kulevya jamani, sawa. Madawa ya mfano wa madawa ya kulevya, bangi, nyingine mirungi,
Unga.
unga, sio unga wa ugali, kuna unga. Kwenye unga kuna unga unaitwa cocaine, unaitwa cocaine, unaitwaje?
Okay.
Cocaine, unaitwaje?
Okay.
Alafu kuna mwingine unaitwa heroin, unaitwa. Ushawahi kuona mateja? Watu tunaita mateja, ushawahi kuona? Teja anakuwa kama mtu ambaye amelemaa akili, si ndio? Kuna tofauti kati ya teja na mtu aliyelemaa akili. Tunamkuta teja muda mwingine ugenda unamtoka, hajiwezi, si ndio? Akili yake inakuwa tayari ishafikia hatua haifanyi kazi sawa sawa. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtoto ana haki ya kulindwa asije akajiingiza kwenye matumizi ya madawa akaenda kufikia katika hatua ile, mirungi, mihadarati, bangi, dawa za kulevya ambazo hizo zote ni dawa za kulevya. Lakini tukisema dawa za kulevya sana sana wanasema anavuta unga.
Ukatili ni hali ya kukiuka haki za kitu fulani.
Ukatili ni hali ya mtu kutopata haki yake ya msingi.
Pasha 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 pasha.
Pata.
Tunapasha pasha pasha pasha.
Yaani mnapasha pasha pasha.
Choma.
Joma. Kwa hiyo ukatili, sisi tuko pale, kuna kitengo chetu. Nyie mnakaa huko, mna wadogo zenu, mna ndugu zenu, si ndio? Nyie wenyewe, umeelewa eh?
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa kukeketa, mnafahamu?
Ndio.
Eh? Mnakisikia? Eh? Ni kizuri kwa binadamu?
Kibaya.
Eh?
Kibaya.
Kile nacho hakiruhusiwi, ni mojawapo ya ukatili. Umeelewa eh? Ni mojawapo ya ukatili ambao hasa wanafanyiwa watoto wa nini? Wa kike. Umeelewa eh? Sasa kile tunataka na nyie mkikua, mkimaliza mkawa walimu wazuri kule mnakofanya, kwa sababu nyie mmepata elimu, mkawaelimishe kule. Kuna wazazi ambao hawasikii kwamba mtoto akishakuwa tu akisha nani, basi anatakiwa akafanyiwa ukeketaji. Kile kitendo hakiruhusiwi. Umeelewa eh? Ni mwiko, serikali hairuhusu, ni kosa. Na wewe hata ukiona mtu amefanyiwa, basi unaweza ukaja hata ukatoa taarifa kituo cha polisi. Kama unaogopa kimya kimya, sisi tutakutunzia hata siri kwamba nyumba fulani bwana pale kuna mtoto amefanyaje, amekeketwa. Umeelewa eh? Sasa ukinani pale unakataa kabisa. Kitu cha kwanza kinasababisha madhara makubwa. Baadaye nyewe mtakuja kwa watu wazima, mtakuwa na familia zenu. Sawa eh? Unapotaka kujifungua damu inatoka nyingi kweli kweli. Unapoteza nini? Maisha. Kwa hiyo vitendo vya namna ile havifanyeje? Havikubaliki. Umeelewa eh? Kuna vitu vingine unakuta unyanyasaji. Umeelewa eh? Mtoto unafanyia ukatili, labda umeiba hela, umechukua kitu kidogo, mtoto anachoma moto, anapigwa. Vile vitu havifanyeje? Havikubaliki. Kuna taratibu zake na kuna adhabu zake mtoto anapofanya tatizo. Tunaelewana? Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye sala la ukatili, kuna ukatili wa aina ngapi?
Kuna aina ngapi za ukatili?
Kuna aina ngapi za ukatili? Yaani usiogope, yaani kwenye nani unapotaka kujifunza mwanafunzi usiogope. Yaani.
Aina mbili za
Na ingine ukatili wa
ujumla ni kwa pamoja.
Haya. Huyo kasha mwingine?
Aha. Kijinsia. Aha, nyingine
Ukatili wa kijinsia na ukatili wa unyanyasaji.
unyanyasaji kwa mfano kama upi? Toa mfano.
Kama mtoto akihitaji haki yake apewe kimsingi.
Kuna mifano niliwapa hapa mimi jamani. Yaani ukielezea mfano tu tunajua hii ni aina gani ya ukatili.
Ukatili wa ngozi ule
Unini?
nani ukatili. Kwa mfano kuna wengine wana ni ukatili wa ngozi
Wa ngozi.
Albino.
Albino.
Aha. Sabrina, simama basi tukumbushe aina za ukatili zile basi. Sasa
Ukatili mwingine mfano kama ukatili wa kivita.
Kwa hiyo vitendo hivyo sasa, kama huu ukatili unapofanyika na mwingi unafanyika huko majumbani, sawa eh? Wanafanyia nyie ndugu zenu, lakini mengi yanaishia tu huko, mnakaa kimya. Unaelewana? Sasa hivi tubadilike, msivumilie hayo matendo, sawa eh? Msivumilie hayo matendo, hasa huko majumbani kwenu, hasa
Mfano wa ukatili wa kijinsia.
Kwa mfano ukatili wa kijinsia kama wasichana wanakeketwa na wengine wavulana. Kwa mfano kuna watu wanasema mtoto akasome.
pigeni makofi.
Mmeelewa eh? Ndio. Tukisema mfano wa kimwili ili muweze kutoa mifano inayotokea majumbani vizuri zaidi. Wa kimwili ni kama upi? Karibu kaka.
Kama vile mwanamke anapobakwa zaidi ya, yaani anapobakwa na watu 10, 6, ndio vitu kama hivyo na ukeketaji yote.
Kubakwa ni kubakwa, haijalishi watu 10, mmoja, lakini kubakwa ni kubakwa.
Mtu kijana mdogo unaambiwa ulale naye, mjomba wako mtu mzima, eh? Hiyo naye msikubali, muelimishe hata wazazi. Huyu sawa baba, mimi ni ndugu yangu, lakini naomba mtafutie sehemu afanyeje, alale, mimi siwezi kulala naye. Tumeelewana eh? Maana unaweza ukalala na ni mjomba wako, ni ndugu yako, na haya yanatokea, ni kesi ambazo sisi tunazipata na ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku. Umeelewa? Unalala afu baadaye mtu unatishwa kwamba usiseme mimi nitakuua, au saa nyingine imetokea mzazi wako amejua, wewe umeshamjulisha, kesho tena mnaenda fika pale mnayamaliza kindugu. Usikubali. Na ndio utakuja utanyanyasika kiakili sasa. Ndio hapo unakuja hapo kwenye kihisia utaumia sana. Kwa sababu hutalisahau hilo tendo kama limeisha kifamilia pale mpaka kuendelea. Umeelewana? Au hata nyie watoto wa kike, ndugu yako naye kakuingilia au kafanyeje, mnakaa kule mnayamaliza kule majumbani, umeingiliwa kimwili. Umekaa kule majumbani umevumilia kwamba baba tumeyamaliza. Ukiangalia kabisa huyu ni mjomba wako, baba yako mdogo, amekufanyia kile kitendo, lakini sasa wale wana ndugu kuona aibu, wanasema hapana, sisi haya mambo yaishie tu kindugu. Umeelewana? Yanaisha kindugu, lakini wewe miaka yako yote mpaka utakuja kuzeeka, ile kitendo kitakuumiza sana maishani mwako. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo msikubali vikaendelea kufanyika, kwa sababu mtakapokaa kule au hata ndugu zenu mwende mkawaelimishe kwamba hivi vitu havitakiwi, hata kama ni nini, nendeni polisi. Umeelewa eh?
Ndio pale dawati linakuja sasa.
Na ndo dawati sasa pale linapokuja tunasikiliza hizi kesi. Utakuja pale utasikilizwa vizuri, utawekwa sehemu yako nzuri, hakuna ukifika pale, yaani utasikilizwa vizuri sana. Kuna chumba maalum kiko pale. Umeelewa eh? Kuna chumba maalum, kama ni wa kiume nitakusikiliza mimi, kama ni wa kike yuko wa nini? Wa kike ataenda kusikiliza matatizo haya. Umeelewana eh? Na sio kwamba yanaishia hapo tu, utaenda Mweleze na ndugu zenu kitengo cha dawati kiko wapi? Kiko polisi, ambacho kinashughulikia na malalamiko haya yanahusiana na vitendo vya ukatili wa jinsia, wanawake na nini na watoto. Tumeelewana eh? Kwa hiyo muache kama na nyinyi hata shuleni na michezo ya kushikana shikana, unamshika mwenzio bila yeye ridhaa yake.
Na shuleni sio sehemu ya kushikana.
Umeelewa? Unashika sasa, labda umemshika hapa au umemshika makalio, hairuhusiwi. Na huko ndo michezo yenu huko shuleni. Umeelewa eh?
Miaka mingapi?
7.
Alafu kitu kingine, nyie mnasafiri na wengi wanakujaga pale naombea lifti, wengine mnakaa mbali, sawa? Muepuke sana kusafiri mmoja mmoja. Hata kama mnakuja pale, na mimi huwa naangalia sana, ndio maana labda nichanganye, nisema naweza kukuombea mwanamke na mwanamume mkapanda, au hata kama wanawake wawili mkapanda gari moja. Sababu humu nao madereva nao ni watu. Umeelewa eh? Mwingine anaweza akafika, ishaitokea, akasimamisha gari porini, akakubaka, akakushusha porini hapo, akaendelea na safari.
Akakuacha.
Umeelewa eh? Hata mimba nyingi zinatokea humo humo. Mnadanganyana danganyana, mwisho wa siku tuna kesi nyingi sana za watoto wa shule mkupewa mimba. Mnafika pale hamjui. Nilikutanaga tu na dereva. Mwepuke sana vitu vya namna hiyo. Sawa wadogo zangu? Mmenielewa? Mnakwenda kule nyumbani, kuna sehemu mnakwenda kukata kuni maporini. Epukeni kwenda peke yenu watoto wa kike, hata wa kiume, maana siku hizi kuna mijitu hata inalaiti hata watoto wa kiume. Umeelewa? Kama unaenda kukata kuni, chukua watu muende na watu wengi wa kutosha kwenda huko mkakate huko porini. Unakuta porini kuna jitu limekaa tu, akili zake shavuta bangi zake, linakaa pale linawasubiria tu. Mnafanya kitu kibaya. Na ishatokea, nataka sijui ni hapa ni wapi, ishatokea. Kesi yake tunayo pale. Alienda kwenye mkaa huko akatekwa na wanania. Mfugaji mmoja akawateka, akaenda nao porini huko akawa analala nao. Kwa hiyo muepuke vitu vya aina hiyo.
Mangae pale, ni Mangae pale.
Itokee Mangae, itokee Mangae. Unaelewana eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunakutana navyo na ni vitu ambavyo nyie tunataka, yani mkifika kule mkawa mabalozi wazuri, mkawa walimu wazuri kule kijijini mnapokaa, mwape elimu kwamba polisi kuna kitengo cha dawati kinachoshughulikia ukatili wa aina zote. Umeelewa eh? Kama wewe haujakukuta basi ambaye imemkuta mshauri, hata kama ni mzazi wako muelekeze aje pale. Tumeelewana? Eh? Eti, mbona mmekaa kimya wewe? Imewagusa?
Kila mmoja
Eh? Mmeipenda au sio nzuri? Eh?
Wehe, kuna mkono hapo.
Eti. Yeah, so hapa tusoma kabila lenu tu, ni makabila mengi.
Asipochezwa atakufa.
Hata hiyo ya ukeketaji ilikuwa ni mila. Tumeelewana eh? Hata ukeketaji ilikuwa ni nini? Ni mila. Lakini saa hizi imeshaonekana ni mila potofu na imeshafanyiwa uchunguzi, imeonekana kwamba ina madhara makubwa. Ndio maana sasa hizi imepigwa marufuku na serikali na imekatazwa. Kwa sababu ni nini? Mila potofu imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo hata hii ya kwenu hii ni mila ambayo tayari imeshapitwa nini? Na wakati. Kwa sababu nyewe watoto wa kiume hamjui, ila hao kama kuna wengine walishacheza huku, mafunzo mnayopata kule nadhani sio mazuri. Ilikuwa watu wa zamani walikuwa na nia nzuri wakati walikuwa wanafundisha yale mafunzo, yalikuwa na nia nzuri kweli kweli, lakini sasa hivi yameshaharibika. Maneno mnayopewa kule sio mazuri, ndio matokeo yake yanakuja sasa hizi watoto wengi wanajiingiza kwenye uhuni, wanajiingiza kwenye mapenzi wakiwa kwenye umri mdogo, ni kutokana na mafunzo yale ambayo wanayapata kule kwenye nani, kwenye ngoma. Umeelewana? Naye ndo anachangia kwa sababu kama tunadanganya msemo kweli.
Au tunadanganya uongo?